Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Shukrani za kutosha sana zikufikia hapo ulipo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapoitwa leo. Heshima ambayo umetupatia ni kubwa sana na binafsi pamoja na wenzangu tunaithamini sana. Ripoti ya kimichezo ambayo nimekuandalia hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans pamoja na Azam, ambao kwa hivi sasa unakumbuka sakata la mchezaji Feisal Salum wakati anatoka Young Africans kwenda Azam. Moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri kabisa ndani ya Azam. Sasa likiwa ni dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa, huku Feisal Salum yeye akiendeleza kupeleka moto ndani ya kikosi cha Azam. Sasa tetesi zinaeleza kwamba Young Africans wameanza tena kuiwinda saini ya Feisal Salum kuja kuziba pengo ambalo ameliacha ndani ya Young Africans kutokana na namna ambavyo anaendelea kufanya vyema kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na nikwambie tu kwamba Feisal Salum kwa hivi sasa ndiye mchezaji mwenye mabao mengi zaidi akizidiwa bao moja na Aziz Ki mwenye mabao 9 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Feisal Salum ana mabao 8. Maana yake ni kwamba yeye ndiyo mfungaji wa pili mpaka hivi sasa. Kinyume na hapo, labda kama Aziz Ki atakuja kuongeza mabao kwenye mechi ya ligi kuu inayofuata, na kama Feisal naye pia atakuja kuongeza mabao mengi zaidi kwenye mechi inayofuata, basi atakuwa ni kinara. Lakini yote kwa yote, msimu bado mbichi, kwa hiyo tusubiri tuone nani ambaye ataibuka mfungaji bora. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Young Africans inaelezwa kwamba wameanza kuongea na baadhi ya viongozi wa Azam kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaipata tena saini ya Feisal Salum ili arudi kuja kuitoa huduma yake ndani ya Young Africans. Na ukweli ni kwamba kwa hivi sasa Feisal Salum Feitoto Abdalla amerejea kwenye kiwango chake bora kabisa. Ukiangalia mechi ambazo anakuwa anacheza ndani ya Azam, unaona kwamba ni mchezaji tegemeo. Issue ni kwamba Feisal Salum mwenyewe atakubali kurudi ndani ya Young Africans kwa sababu wakati anaondoka hakuondoka vizuri. Aliondoka kukiwa na maneno mengi mengine kwenda kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, na mengine, yeah, of course siwezi kuyataja hapa, lakini hakuondoka vizuri. Kwa hiyo wadau wengi wanasema kwamba kazi ipo, lakini kama wakikaa wakijenga vizuri, maybe anything can happen, kwa sababu mpira wa miguu muda mwingine hauna uadui wa kudumu. Kinachoangaliwa ni masuala mazima ya fedha. Vipi itakuwa vipi unavyoona mtazamaji, kama itakuwa kweli hizi tetesi zikaja kutimia kwamba Feisal Salum akarejea ndani ya Yanga, unaiona Yanga ya namna gani? Hasa ukiangalia kwa hivi sasa kwa anashiriki michuano ya CAF Champions League. Niambie hapo kwenye eneo la kutolea maoni na mambo yatakwenda poa.